Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Madu Mandala. Ningependa tuendeleze zaidi pale tuliachia hapo jana kwenye himizo letu, ambapo hapo jana tulikuwa tunasema kwamba mbona wengine wapata hasara na wengine wapata faida, ile hali wanamwomba Mungu mmoja, wanafanya biashara inayofanana, wanafanya kitu labda ni ukulima unaofanana, lakini huyu anapata faida, huyu anapata hasara. Unashindwa kwa nini? Kwani Mungu mbona anajibu huyu, anakosa kujibu huyu? Kwani huyu Mungu ana kipendeleo? Kwa hivyo mengi zaidi tuliongea hapo jana, niruhusu basi tupate kuendelea zaidi na zaidi asubuhi ya leo. Of course tulikuwa tunaongea kuhusu mbona wengi wapata hasara. Naam, and of course tuangalia hasara kwa sababu unapata ni mtu ambaye amefika wakati ambapo ameenda hasara ikaanza kupatikana, haelewi kwa nini. Na ndiposa basi kwa leo ningependa tupate kuangazia jambo moja, tukitambua kwamba mbona, naam, mbona yani unapokosa kufuata maagizo ya Mungu, what should you expect? Kwa yule ambaye amekosa kufuata maagizo ya Mungu. Na kabla pale basi nikukumbushe kwamba Jumapili ijayo usikose pale Yada Fest, itakuwa pale Deliverance Church Utawala Airways, ambapo nakaribisha zaidi. Kuna mkutano mkubwa zaidi, 10th anniversary ya Yada. Yada ni mkutano ambao ni watu wanakusanyika tu kumwabudu Mungu, kumtukuza Mungu. Na zaidi wakati huu mada kuu itakuwa ni mid-year Thanksgiving, kumshukuru Mungu katikati ya mwaka, maana atakuwa anamalizia mwezi wa sita, kwa maanisha kwamba tunaanza the second half ya miezi sita. Hivyo basi karibu sana tarehe 29 pale Deliverance Church Airways, kutakuwa pale na Marcelina, Reverend Michelle atakuwa pale, that is my pastor. Vile vile pia kutakuwa pale na Minister Onjula Praise na kadhalika, miongoni mwa wengine kutakuwa na VOI na kadhalika. Kwa hivyo karibu sana tumwabudu Mungu kwa pamoja siku hiyo. Naam, siku japo kutangaza hilo tu, natumai basi ilikuwa ni by the way, na nashukuru kwamba hakikisha kwamba umekuja, na kama una tatizo lolote, unahitaji directions, nikuelekeze zaidi, nambari unaweza kanipigia ni 072, 0732, naam, nipigie tu kwa nambari hii 0722 24 39 49. Naweza nipigia kwa nambari hiyo 0722 24 39 49. Ukipiga nambari hiyo nitakuelekeza zaidi, na kumbuka pia ndio nambari, iwapo na swali au maoni yoyote, feel free kutuma kwa nambari hiyo na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Na vile vile pia nikukumbushe kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapo chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, unaweka comment yako pale, itakuwa vema tena zaidi. Naam. Tunapoendelea pale, of course tulikuwa tunasema jana tukapata kujua mbona wengine wapata hasara na wengine wapata faida, na tukatambua kwamba ni kwa sababu ya kukosa kufuata maagizo yake Mungu. Na ningependa tuendeleze zaidi, kutofuata maagizo yake Mwenyezi Mungu, je, yana madhara yapi mengine? Niruhusu tusome katika kitabu pale tuliacha hapo jana, kitabu cha Luka sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 7. Leo nataka tufikie 7, jana tufikia 6. Naam. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke chombo akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Mstari wa 4, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi wanafunzi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Mstari wa 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa kando katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikajaa vikataka kuzama. Baba, nakushukuru kwa neno lako, naomba kwamba ukanene nasi, tuongoze kwa yote, kwa kuwa wewe ni mwema. Roho Mtakatifu shika usukani kwa jina la Yesu, amen. Amen. Naam, tunaangazia tu kutaka kujua pale kwamba je, unapokosa kutii sauti ya Mungu, unapokosa kufuata maagizo ambayo umepewa na Mungu, what will happen? Nini kitatokea ukikosa kufuata maagizo ya Mungu? Naam, hapo jana tulipata kutambua kwamba utapata hasara. Utapata hasara. Kwa nini? Kwa sababu nyavu zao zilifika mahali zikajaa, zikaanza kukatika. Kwa hivyo kule kuanza katika, wakapata hasara. Jambo la pili ambalo tutatambua pale katika neno hili, katika pale ambapo tumejifunza ni kwamba itakugharimu Muda wako. Utafika mahali kitu ambacho ungefanya within a short period, utafika mahali, kwa sababu twaona wafika mahali mpaka wanaanza kuita marafiki, hey, hey, kujeni mtusaidie, hey. Wanaita wale ambao wako kule waje wasaidie, kwa sababu imekuwa excess. Wameona neti zimeanza kukatika, na hivyo basi ni kama zitakatika samaki wote waende. Kwa hivyo juu zinakatika, ikabidi waanze kuita wengine, hey, kujeni tumsaidie. So it took them more time than wangekuwa tu na nyavu nyingi, so wangechukua tu waweke hapo kando na maisha iendelee. Kwa hivyo iliwagharimu zaidi, muda zaidi, kwa sababu ya kutofanya nini? Ya kutofuata maagizo. Naam, kwa hivyo nawe pia usipofuata maagizo, Mungu akikuelekeza fanya kitu fulani. Nakumbuka of course kuna hasara, tuliongea kuhusu hasara jana kwa kirefu, na kutofuata maagizo pia kutakugharimu muda wako. Kuna mzee mmoja alikuwa mzee mmoja ambaye Mungu ni mtumishi wa Mungu tu, ako pale ni kiongozi kanisani, na akafika mahali Mungu akamwelekeza akamwambia, fanya hivi, nataka upatie pastor so and so. Huyo pastor alikuwa amekuja kumtembelea. Nataka kumpatia ile suti ambayo umeletewa majuzi, ile suti designer ya kutoka sijui Turkey or whatever. Naye akaangalia akaona hiyo suti nimevaa tu mara moja. Akaona hapana, Mungu ndiye anasema. Akaenda akachukua suti nyingine tu ile hatumii sana, akapeana. Akishapeana Mungu anamwambia sio hiyo. Akaenda akachukua suti nyingine ambayo ni nzuri kabisa, akapeana. Mungu akamwambia sio hiyo. Akachukua latest ambayo alikuwa amenunua lakini si ile ya Turkey, akapeana. Mungu akamwambia sio hiyo. Mara ya tatu, mara ya nne akaenda akachukua ile suti kama amekasirika na akamletea yule mchungaji. Yule mchungaji hajui, lakini ni Mungu amemcommand. Finally alileta ile Mungu alikusudia, lakini la ajabu ni kwamba alikuwa amepeana zingine tatu. Sasa kwa aibu hangemwambia nirudishie zile zingine tatu. Yule ameshashukuru. Kwa hivyo ikabidi. Kwa hivyo kila ambacho naangalia pale ni kwamba alifika mahali akapata hasara, namba 2 akaharibu muda wake. Kisa na maana alikataa kufuata maagizo. Mungu akusaidie na atusaidie kwamba wengi wetu wafika mahali hataki kufuata maagizo ya Mungu, na kutofuata maagizo ya Mungu wakati mwingi huwa kufika mahali kunatuletea hasara. Mungu akusaidie pia nawe na atusaidie sote kwamba tuzidi kufuata maagizo. Usipofuata maagizo utapata hasara. Nigusia ya mwisho, usipofuata maagizo namba 3 utapata pia aibu. Aibu kwa nini? Imagine umetoka pale, wewe ni mtu ambaye unasema mimi nimevua samaki for the last how many years. Unasema niliokoka sijui miaka ngapi iliyopita, lakini unapatikana na kaibu kaajabu. Kaajabu kadogo tu hivi. Kamsichana kadogo kanatokea kule, ndio huyo umeanguka mtegoni. Ha, na ulijifanya umeokoka for the last 50 years. 50 years na msichana mdogo wa 18 years anakuangusha. Sasa unapata aibu. Kisa na maana ulikosa. Mungu alikuelekeza kwamba fuata hii njia, wachana hiyo. Akasema, hii, haiwezi, huyu hawezi hata akuja hapa uchi hawezi niangusha. Ndio huyo umeanguka kwa sababu ya nini? Kamtu kadogo. Sidharau kama mtu kadogo, lakini nasema kwamba unapata kwamba ni kitu ambacho mwenyewe ulikuwa umedharau, umeona kwamba haiwezi kwa sababu umekaa kwa wokovu miaka mingapi, lakini ndio huyo bado umeanguka. Mungu akusaidie. Wakati mwingi kuna vitu ambavyo twadharau vinaweza kukuletea aibu. Aibu. Unafika mahali kadeni, mtu anatokea tu kule juu ya deni ndogo, ndio huyo ameanza kuongelesha vibaya, anakudharau. Embarrassment. Tufuate maagizo ya Mungu. Huyu naye alipata aibu gani? Kwa sababu alikuwa anasema oh, yeye ni mwenyeji, anajua sana mambo ya uvuvi na kadhalika. Akafika wakati ambapo si mambo na kujua. Yaani samaki wamekuwa wengi mpaka neti inararuka, inakatika. Na yeye mwenyewe alisema amevua usiku kucha hajapata. Kumaanisha kwamba anajua times. Unajua, anasema we know the right time kuvua. Kwa hivyo twajua alipata aibu aina gani. Kwa sababu umesema hakuna chochote mmekosa kupata, alafu ndio sasa mmepata nyingi kupita kiasi. Mungu akusaidie. Maana usiposikia sauti ya Mungu na kufuata maagizo yake, mara ya kwanza, cha kwanza utapata hasara. Cha pili utapata nini? Tumeongea kuhusu hasara, vile vile pia upate embarrassment, aibu. Hiyo ni ya tatu. Alafu jambo la pili tumesema kwamba itakugharimu, it will cost you your money, it will cost you your time. Ya kwanza ni money, time na vile vile pia embarrassment. Mungu akusaidie na anisaidie kwamba tuweze kusikia sauti ya Mungu na tuifuate anapokuelekeza. Sometimes hatuelewi anatuelekeza kwa nini. Kuna kitu Mungu anaweza akafanya maishani mwako, huenda usielewe ni kwa nini Mungu anafanya kile ambacho anafanya, lakini fuata tu sauti ya Mungu, maana God is not a man to lie. Yes, mwanadamu atudanganya, wanadamu anaweza kadanganya, lakini Mungu akikuelekeza kufanya kitu kifanye, maana Mungu wetu ni mwaminifu na hata kufeli kivyovyote. Unapokosa kufuata maagizo yake Mungu, amekwambia toa hela fulani, hujui. Nilikuwa nasikiza mchungaji fulani akisema kwamba Mungu alimwambia atoe salary ya mwaka wake wote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hakuelewa. Na kidogo kidogo akashindwa, akaambia mke wake, unajua haelewi, lakini wakati tu katika kule kutii akapata mtu anauza shamba na relative, anamwambia nakuzia shamba, akakataa. Akasema mimi sitaki shamba, sitaki shamba. Akafika mahali akamforce, akalipomforce naye akasikia kuna so and so anakuja na anataka shamba. Na hiyo shamba nikaonekana kumbe hiyo so and so anaweza agree tu hivi na arudi auzie so and so na apate faida. La ajabu ni alipo agree akamwambia niuzie, Na akauzia yule mwingine, akakuwa kama broker, broker in a way, akauzia yule mwingine. Pesa ambazo alipata kama faida, the difference ni one year salary yake. Yaani ile pesa alikuwa ametoa kwa kazi ya Mungu alirudi akaipata, so hakupata hasara yoyote. Nikwambie, Mungu ni wa ajabu. Anapokuambia fanya hivi, wakati mwingine huenda usielewe, lakini just follow sauti ya Mungu, na huyu Mungu atakuelekeza, atakuwezesha kwa hali zote. Kwa hivyo Mungu akutende wema, wacha tufuate sauti ya Mungu, hata kama itaonekana kwa ujinga na upumbavu saa zingine, usikate tamaa, mwamini tu na atakutenda wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madumandala. Tuadiane tena hapo kesho tunapoendelea zaidi, na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno kuna of course chini ya video kuna neno subscribe, na kabla pale hakikisha kwamba umetuma sadaka yako. Paybill number, nambari ya unaweza tumia M-Pesa ni 0722 24 39 49. Tuma pale sadaka yako wapo na hisi unasema neno hili limekuwa langu, basi ungependa kutuma sadaka yako pale, tuma pale 0722 24 39 49. Au na swali, maoni na jambo lolote ungependa kunijuza, nambari ndio hiyo ya kutumia. Na kwa wale ambao wanakuja kwenye mkutano Jumapili, naomba kwamba sote tupatikane Jumapili ijayo kwenye Yada Worship Fest ambayo itakuwa pale Deliverance Church Utawala Airways. Tushukuru Mungu kwa pamoja, ambapo kutakuwa pale na Marcelina Praise Onjula, na vile vile pia kutakuwa na kina VOI Broken Vessels na kadhalika, na Reverend Michelle pia atakuwepo, ambaye ni pastor wangu atakuwa pale, mie nitakuwa MC pale. Kwa hivyo karibu sana, tubarikiwe pamoja. Mungu akutende wema, tuendelee zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Napenda zaidi subscribe, eh? Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, right? Ah, God bless you. Bye bye.